Nia na madhumuni ya mkutano wetu huu ni kwanza kuclarify au kuwekana wazi Chawa Mama ni watu gani, Chawa Mama wanafanya nini, wapo kwa sababu gani. Hilo lazima tuwekane sawa, mheshimiwa, kwa sababu tumeona hata baadhi ya viongozi wakubwa wa vyama vingine wamekuwa katika kauli mbiu zao wanasimama kwenye majukwaa wanasema, wanamwambia Mheshimiwa Rais apinge uwepo wa chawa.
Yes. Chawa.
Inawezekana wao neno chawa wamelichukua kutokana na kamusi ya Kiswahili, definition yake inapotoka kwenye kamusi ya Kiswahili, lakini the same meaning ambayo ipo kwenye kamusi ya Kiswahili ukiinterpret kwenye maisha ya kawaida ni quite different na vile wanavyozania wao.
Yes.
Sisi kwanza ni muunganiko wa vijana wazalendo wa Kitanzania unaotuona hapa, ambao tunaamini Watanzania wote ni wamoja, haijalishi dini, kabila wala rangi, tunaamini wote ni wamoja.
Wamoja.
Ndio muunganiko wetu Chawa Mama. Tuna katiba, tuna sheria, kanuni tumejiwekea kama muunganiko wa Chawa Mama. Na huu muunganiko au umoja huu una vision na mission. Sisi hatukujiokota tu barabarani tuseme sisi ni Chawa Mama kama wao watu wanavyo interpret dhana kubwa ya Chawa Mama. Sisi tofauti. Hawa wote unaona hapa wako nchi nzima. Nchi nzima katika taifa hili utakutana na chawa wa mama ambao unaweza ukasema mpambe. Mpambe unaweza ukasema ni mtu anayetoa wasifu. Mtoaji wasifu ni mtu anayezungumzia impact, yani ile kitu cha baadaye kilichotokea. Ndio maana halisi ya Chawa Mama. Kwa hivyo sisi tuna vision. Vision yetu inamgusa Mtanzania mmoja mmoja aliyokuwepo, yuko mkoani, yuko hapa, inamgusa. Na tuna mission ambao kwa mtu mmoja mmoja inamgusa. Nianze na vision. Kila siku tumekaa tukinadi, sisi Chawa Mama, vision yetu ni kila Mtanzania mzalendo aweze kuenjoy keki ya taifa. Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa, na hichi unachokiona sasa hivi tumekaa katika ukumbi huu tukiwa peaceful, usikii mlungurumo, usikii kitu kinaruka huko, usikii nini nimepigwa huko, hausikii ndege za vita.
Ndege za vita.
Hii ndio keki ya taifa kwa kubwa, amani na umoja tuliokuwa nao. Kwa hiyo vision yetu, kila Mtanzania kwanza aweze kuenjoy keki ya taifa ya taifa hili. Hiyo ndio mission. Sasa tunakuja kwenye hiyo ndio vision yetu.
Yes.
Mission yetu, kila sehemu ina kiongozi. Tunaposema mission ya Chawa Mama ni kumtaka mama atuvushe 2025. Whether you like or not, sisi tuna uono, vision yetu tunataka lazima mama atuvushe 2025 tukiwa na umoja huu huu ambao sasa hivi tuni yake kila mtu anaenjoy.
Oh no.
Kwa hivyo umeona utofauti wetu sisi na vile watu wanavyotuattack. Sisi hapo unatuona hapa, keki ya taifa tunataka hata yule ambaye yuko ACT aenjoy, hata yule aliyokuwepo Chadema aenjoy, hata yule alipokuwepo kokote ndani ya CCM na nje ya CCM aweze kuenjoy keki ya taifa, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu Rais wetu Samia Suluhu Hassan Daktari anatuongoza wote bila kuweka makundi yoyote.
Jamani, sisi tunaendelea kuwa mabalozi wazuri wa serikali yetu, wa viongozi wetu. Mara kadhaa tunatembea maeneo tofauti tofauti, tunaona mji mzima unajengwa. Uongo uongo jamani? Hiyo ndio keki anayozungumzia mwenyekiti Mwijaku. Keki hii hailiwi na CCM peke yake. Tumeona wenzetu, kaka zetu, kaka yetu Lema alikuwa nje ya nchi. Jamani, amerudi hajarudi? Amerudi kula keki huyo, na viongozi wengine ambao walikuwa hawana amani ya kukaa nchini, lakini kilichowarudisha ni keki ya mama. Jamani, mama anatuweza. Chawa mama oye!
Oi.
Chawa mama!
Oye.
Chawa mama.
Ukivaa tunakuvaa.
Asante. Na kwa fursa hii hapa pia naomba niwakaribishe sana Watanzania wenzetu wajue kwamba kuna taasisi ambayo ni endelevu, taasisi yenye hekima, yenye upeo, ambayo tunataka tushirikiane nao, wadau, marafiki zetu. Jamani Watanzania tuko wengi na wote tunaipenda nchi yetu. Ni wakati wetu tuungane na sisi hapa, muungane na sisi Chawa Mama, na tuna utaratibu mzuri wa vitambulisho, tuna utaratibu mzuri kutoka kwa wilaya, kata, na kadhalika, kwa mikoa yote. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumebarikiwa na mashina. Asante sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumebarikiwa kuwa na wanachama mikoa yote mpaka visiwani Zanzibar pia. Na hii inaonyesha wazi jinsi gani wananchi wanamsapoti mama. Mama hatumsapoti bila sababu, mama anasapotika. Jamani, uongo uongo?
Kweli.
Na kwa hili basi naomba niwaombe Watanzania wote mikoa yote tushirikiane, kwani hivi punde tunatarajia kufanya kongamano kubwa ambalo litatujumuisha Watanzania wote, bila kusahau machawa wote. Sisi ndio masapota wakubwa wa serikali yetu, na tamasha hilo ama kongamano hilo tutaliita Samia Tuvushe 2025.